Hebana, huu hapa ni ujumbe ambao unasambaa sana huko mtandaoni kuhusiana na maneno ambayo Zari amemwandikia Shakib. Na unajua hadi sasa hivi Zari pamoja na Shakib kwenye mahusiano wamedumu zaidi ya miaka 5, naona kuanzia 2021 pale, sasa hivi tupo 2026, hivyo ni kama miaka 5 kama sio minne Zari na Shakib wako pamoja. Sasa ndoa yao imekuwa ina sintofahamu nyingi sana, huwa wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana. Lakini kuna ujumbe huu ambao umesambaa sana Instagram kuanzia siku ya jana, ukionyesha maneno ya Zari, na maneno haya yanasema kwamba Shakib, nilikupenda sana, lakini nimefika muda sasa mimi na wewe tuweze tukaachana na vitu kama hivyo. Kuna ujumbe umesambaa sana, hebu niangalie hapa kama nitaweza kuuona ujumbe huu. Lakini watu wengi wanashangazwa kwamba inakuwaje, mbona ghafla kabisa Shakib na Zari kuandikiana maneno kama haya. Haya ndio maneno ambayo Zari the Boss Lady aliandika. Anasema kwamba nilikuamini sana, nilikuamini kwa kila kitu, lakini nimekuja nyumbani na cha kushangaza zaidi nimekukuta kitandani na mwanamke mwingine. Moyo wangu umevunjika, moyo wangu unaumiza, moyo wangu umeumia sana. Siwezi kupumua vizuri. Lakini siwezi kuamini kwamba kila kitu ambacho tumetengeneza kilikuwa ni uongo. Mapenzi yote ambayo ulikuwa unanionyesha yalikuwa ni ya uongo. Haya ni maneno ya Zari. Sasa bana, watu wengi wanajiuliza, hii hapa ni posti ya kweli au imetengenezwa? Kwa sababu posti hii imesambaa sana na asilimia kubwa ya watu wengi wameshaamini kwamba huyu ni Zari. Lakini mimi nimejaribu kuangalia kwenye Instagram, sijakuta maneno kama haya ambayo Zari ameandika, lakini pia nimeenda kwenye Snapchat, Zari hajaandika maneno haya, hadi Facebook pia hakuna. Sasa maneno haya yametoka wapi? Labda pengine aliandika na kufuta, lakini ndio hivyo, watu wengi wameshaamini kwamba Zari amempiga kibuti Shakib. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.